Ikiwa bado unaendelea kuangalia Duniani Leo, ni wasaa wa kupata habari mbalimbali za kidunia. Nimpishe Idi Ligongo kutuarifu.
Jeshi la Uingereza lipo tayari kusaidia kushughulikia kulegeza tatizo la mafuta baada ya kuingia siku ya nne ambapo misururu mirefu imeshuhudiwa na vituo vya mafuta kufungwa. Karibu malori 150 ya kijeshi ya mafuta yanajiandaa kusambaza mafuta ambayo yanaelekea kuisha kutokana na hofu ya kupotea. Tatizo hilo kubwa la kukosekana kwa mafuta limetokea wakati kukiwa na hofu ya madereva kushindwa kusambaza mafuta. Uingereza inakadiriwa kuwa na upungufu wa zaidi ya madereva wa malori 100,000 na kusababisha matatizo katika viwanda kadhaa, ikijumuisha usambazwaji wa chakula na maduka makubwa katika miezi ya hivi karibuni. Serikali imesema kutokana na watu kutafuta mafuta kwa kiwango kikubwa umesababisha kuwepo na misururu mirefu katika vituo vingi vya mafuta, huku baadhi ya vituo vikiwa havina kabisa mafuta. Ufaransa inapunguza idadi ya viza zinazotolewa kwa watu kutoka mataifa ya Afrika Kaskazini ya Algeria, Libya na Morocco. Msemaji wa serikali Gabriel Attal ameiambia Radio Europe One kwamba ni uamuzi ambao haujawahi kutekelezwa na mgumu uliowekwa ili kupunguza idadi ya watu kutoka mataifa ya Afrika Kaskazini ili serikali hizo kurudisha raia wa mataifa hayo ambao Ufaransa haitaki au haiwezi kuendelea kuhifadhi. Amesema kumekuwa na mazungumzo na wala si vitisho, na leo wameamua kushughulikia vitisho hivyo. Suala la uhamiaji linatarajia kuwa jambo muhimu katika uchaguzi ujao wa urais. Rais Emmanuel Macron anatarajia kukabiliana na kiongozi mpinga wahamiaji kutoka mrengo wa mbali kulia Marine Le Pen. Takriban watu 34 wameuawa kaskazini magharibi mwa Nigeria, ambapo gavana wa jimbo la Kaduna Nasir El Rufai amethibitisha. Watu 7 pia walijeruhiwa katika tukio hilo lililotokea Jumatatu. Shambulizi limetokea wakati magavana kutoka majimbo ya kaskazini walipokutana Kaduna kushughulikia hali ya usalama na masuala mengine ya uchumi na kijamii yanayosumbua eneo hilo. Kamishna wa usalama wa mambo ya ndani wa Kaduna Samuel Aruwan amesema watu ambao bado hawajafahamika walishambulia kijiji cha Madamai katika eneo la kiutawala la Kaura. Uchaguzi wa Haiti uliokuwa ukiambatana na kura ya maoni ya mabadiliko ya katiba uliokuwa ufanyike miezi kadhaa ijayo umeahirishwa kabisa baada ya kufutwa kwa uongozi wa tume ya uchaguzi, hali ambayo imeingiza nchi katika matatizo zaidi ya sintofahamu. Waziri Mkuu Ariel Henry ambaye alichaguliwa na rais wa zamani Jovenel Moise siku mbili zilizopita kabla ya kuuawa, alitoa tangazo lililoeleza kuwa wajumbe wote wa tume ya muda ya uchaguzi CEP wamefutwa kazi. Amesema amekuwa anajiandaa kuteua baraza jipya, lakini hakuweka tarehe kamili ya siku atakayofanya uteuzi huo. Kabla ya kufutwa kazi, maafisa wa tume ya uchaguzi ilikuwa imepanga uchaguzi wa wabunge, rais na kura ya maoni ya mabadiliko ya katiba kufanyika Novemba 7 na duru ya pili ingefanyika Januari 23 mwakani. Volkano katika kisiwa cha Uhispania iliyosababisha zaidi ya majengo 500 kuharibika na watu 6,000 kukosa makazi wiki iliyopita imeendelea kutoa tope la moto mpaka leo. Zaidi ya heka 230 za ardhi zimefunikwa na matope ya volkano ama lava ambayo imeharibu kilomita 18 za barabara, kwa mujibu wa kituo cha uangalizi cha Umoja wa Ulaya. Volkano hiyo imeharibu nyumba, shule, makanisa, vituo vya afya pamoja na mifumo ya umwagiliaji wa kilimo cha ndizi kisiwani humo ambacho kinachukua takriban theluthi tatu ya ajira.